Kwetu sisi kama Young Africans katika mwanzo wa msimu, na ni matokeo ambayo yanatufariji kama viongozi, wanachama na washabiki wetu, lakini pia wadhamini wetu, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuanza kupata matokeo na kuweza kubeba taji la kwanza katika msimu wa 24-25.
Hersi Said ni rais wa Yanga, unafikiri swala hili kuweza
Ambazo zinaweza kuamua ubingwa wa msimu huu? Hapana, ni mechi ambazo zinahusiana tu na ngao ya jamii, na mwisho wa ngao ya jamii umeishia leo. Tunaanza kujiandaa sasa kwa ajili ya mashindano yaliyokuwa mbele yetu. Tunazungumzia NBC Premier League, tunazungumzia CRDB Federation Cup, tunazungumzia Champions League msimu wa 24-25. Kwa hiyo mimi kwangu matokeo haya hayana tafsiri yoyote zaidi ya kuwa bingwa wa ngao ya jamii. Maandalizi yanapoanza kwa ajili ya msimu unaofuata ndio yatatupa picha halisi ya msimu ujao utakuwaje. Kwa hiyo kwangu mimi ni matokeo tu yanahusiana na mashindano haya na yameishia leo. Kwa hiyo tunarudi kwenye drawing board, tuanza kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, na tutaanza mechi yetu ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, na itakuwa sasa hiyo ndio safari ya kuelekea kwenye ubingwa wa 31 wa NBC, ambalo naweza kusema ni jambo ambalo ni muhimu katika kuimprove timu yako. Tulikuwa tuna wachezaji wazuri msimu uliopita na tukachukua mataji, lakini msimu ulipokwisha wako wengine mikataba yao ilikwisha na wako wengine ambao mikataba yao ilikuwa bado inaendelea, lakini katika hali ya kuboresha tukalazimika kufanya mabadiliko. Boka ni mchezaji mmoja ambaye ameingia katika squad yetu katika msimu huu. Ni mchezaji ambaye amemreplace Lomalisa ambaye watu wengi walikuwa wanajua ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, lakini tuna dhamira kubwa ya kufika mbali. Kwa hiyo tunalazimika saa nyingine pia kufanya maongezeko la wachezaji in terms of quality na uwezo wao. Kwa hiyo Boka ni mmoja katika usajili, lakini wako wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri. Tumeona Duke Abuya mchezo wa Simba jinsi amefanya kazi nzuri, lakini pia wachezaji wengine, unamzungumzia mchezaji kama Prince Dube amefunga goli lake la kwanza dhidi ya timu yake ya zamani, ni jambo ambalo pia linampa nguvu, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni katika kuboresha kikosi chetu ili kiweze kuwa na ubora zaidi kuliko msimu uliopita, na hii tutaendelea kuifanya wakati wote. Tumefanya kwenye dirisha kubwa, tutafanya tena kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongeza thamani, na mwisho wa siku tunachotaka kuachieve ni squad ambayo ina ubora mkubwa, inaweza kupa matokeo katika michezo yoyote iliyokuwa mbele yetu.
Umesema kwamba mmeboresha kikosi kwa
Trophy ambayo tulipoteza katika msimu uliopita, unazungumzia ngao ya jamii ambayo tulipoteza mwaka jana, lakini tunatakiwa turudi katika drawing board kuhakikisha tuna maintain NBC Premier League ambayo ndio sisi mabingwa watetezi. Tunatakiwa turudi kwenye drawing board kwa ajili ya kupambana na kuipata tena CRDB Federation Cup. Lakini mwaka jana tuliishia hatua ya robo finali kwenye mashindano ya Champions League. Tunataka kwenda mbali zaidi. Ingawa target yetu mwaka jana ilikuwa makundi, mwaka huu tunataka tuongeze mbele ya makundi. Na naamini kabisa kwa jitihada ambazo tumezifanya kusajili wachezaji wazuri na kuiandaa timu vizuri, naamini tunaweza kufika mbali zaidi, lakini target yetu msimu huu ni kufika angalau robo finali.
Okay, sawa, pengine.